Najua unaona una matatizo mengi, lakini jioni ya leo mtazamaji, ninakualika jaribu, piga hiyo simu nawe utaweza kupokea ukombozi wako.
Kwa namna gani madhabahu ya giza inaweza kuwa inajitukuza ndani ya maisha yako?
Mtazamaji ambao unatizama kupitia media platform zetu, uko pale Facebook, uko YouTube, ama uko TikTok, ama uko pia uko Instagram, karibu sana, ninakupenda sana na karibu kwa live broadcast hii. Usikose kutizama kwa sababu ni saa yako ya kukombolewa, ni saa yako ya kupokea muujiza wako, ni saa yako ya kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Na ningependa kama unatizama pale Facebook, tafadhali ninataka tu uweze kucomment, like na ucomment kwamba unatupata, ucomment unatupata ukiwa wapi, unatutizama ukiwa wapi, utuambie kama sauti iko sawa, utuambie kama tuko clear pale, na utuelezee uko maeneo gani, tuelezee uko maeneo gani, na uandike pale uniambie unatarajia nini kutoka kwa nabii wa Mungu siku ya leo, sababu nimekuambia ni saa ya ukombozi. Niandikie tu pale uniambie unatarajia nini ama unataka Mungu akutendee nini, na pia uniambie unatizama ukiwa wapi. Mtazamaji wangu, wewe ndo ninayengojea ili niweze kuona ni wagapi ambao wako pamoja nasi siku ya leo. Kwa hivyo comment pale, like, share kwa watu wengi ambao unawapenda, marafiki wote ambao unawapenda, your family friends ambao unawapenda, share hii live broadcast kwao ili siku ya leo wakaweze kupokea ukombozi wa leo, ili siku ya leo wakapate kupokea kibali kutoka kwa nabii wa Mungu na kutoka kwenye madhabahu haya. Ninangoja nione ni wagapi ambao wako pamoja nasi Facebook na ni wagapi ambao wameshare. Asante sana kwa wale naona tayari wameshaingia kwenye mtandao wetu wa Facebook. Naona wengi wameweza kushare na tayari wengi wameweza kuanza kucomment. Mwenyezi Mungu awabariki sana wote ambao mnatufuata. Usibanduke pale, tafadhali tulia hapo, ni kwa maana nabii wa Mungu anakuletea mafunzo, na si mafunzo tu, mbali atanena ukombozi siku ya leo kwa maisha yako. Si ukombozi peke yake, siku ya leo atakutolea unabii wewe mtazamaji ambao unatizama. Ujui kesho yako ina nini, hujui ni mambo magani ambayo yako mbele yako kuanzia labda siku ya leo hadi mwaka uishe. Nabii wa Mungu siku ya leo ako na unabii wako ambao ni unabii wa mwaka. Asante sana kwa wale ambao wako tuned in. Mungu awabariki sana na watendee mema. Ukitizama pale kwenye televisheni yako wewe mtazamaji, utaona kwamba kuna nambari ambayo iko pale. Hiyo nambari imewekwa pale ndiposa wewe uweze kupiga na uzungumze na nabii wa Mungu. Kwa hivyo hiyo nambari iko pale, piga hiyo nambari. Mtumishi wa Mungu akiwa kwenye madhabahu haya, akiwa kwenye studio zetu, ataweza kupokea simu yako na ataweza kukuhudumia wewe na ataweza kuzungumza nawe kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo unaweza sema kwamba hauna credit, tuma ujumbe. Ukituma ujumbe, nitaweza kusoma ujumbe wako na nabii wa Mungu ataweza kuzungumza na wewe pia. Usikose kuongea na nabii wa Mungu siku ya leo, ni kwa maana nimekuambia ni siku yako ya ukombozi, ni siku yako ya kukombolewa wewe mtazamaji. Asante sana, ni kwa maana najua mtazamaji wewe utaweza kufaidika kwa sababu unatazama, unafuata mafunzo kwa utaratibu sana. Pia kama uko pale unatizama na ungependa kujiunganisha na madhabahu haya, kumbuka nabii wa Mungu atakapokuja kwenye madhabahu haya, hii ni ibada. Hii itakuwa ibada, na kama hii ni ibada, ibada haiwezi kamilika kama hatujamtolea Mungu sadaka, kama hatujamtolea Mungu dhabihu zetu. Kwa hivyo wewe ukiwa pale nyumbani unataka kujiunganisha na madhabahu haya, tafadhali tuma sadaka yako na nabii wa Mungu ataweza kuomba na wewe. Pia wakati ibada itakuwa inaendelea, ukisikia kwamba Umeguzwa sana na neno la leo, ukisikia umeguzwa sana na ujumbe ambao nabii wa Mungu ameweza kumpa atuletee siku ya leo, jiunganishe kupitia hiyo sadaka yako. Ni kwa maana sadaka yako itakuunganisha na madhabahu haya. Sadaka yako hata iwapo utakuwa uko mbali sana, hata kama utapiga hiyo simu, hata kama utatuma huo ujumbe, sadaka yako tu peke yake na kuambia itakuunganisha na madhabahu haya na itakutetea kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana, ni kwa maana naona wengi wanatufuata na wengi sana wameweza kushare na wengi sana wameweza kucomment. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee siku ya leo. Nabii wa Mungu atakapokuwa akinena nawe, Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Na nimkaribishe tu nabii wa Mungu, nabii wangu, nabii wa Kitengela, nabii wa Kenya, nabii wa mataifa, Nabii Sharon Muchika ambaye atakuwa ananena nasi mchana wa leo. Karibu sana mama yetu, karibu nabii wetu, ninakupenda sana, mtazamaji anakupenda sana, tunatarajia na tunangoja utuelekeze na utuambie Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Karibu sana na nikusalimu tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana host wetu wa siku ya leo, Pastor Ann.
Amen.
Mwenyezi Mungu akuzidishie na akaweze kukubariki na kukuweka katika viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, yule ambaye ananitazama kupitia Dynamic Grace TV, kwanza ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai popote ambapo unanitazama ukiwa sehemu yoyote katika nchi hii yetu ya Kenya, naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kukubariki na Mwenyezi Mungu akaweze kufulfill the desires of your heart in Jesus mighty name.
Amen.
Chochote kile ambacho ni tamanio la moyo wako umekuwa ukisumbukana, Mungu alitende na kuhakikishia kupitia mafunzo ya saa 7 ya leo, ya masaa haya ya leo, unaenda kulipokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakika ni saa ya ukombozi na unaenda kupata ukombozi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na pia kwa wale ambao wananitazama kupitia our online family, niseme hivyo, kupitia njia ya Facebook na YouTube, niwakaribishe kwenye hii live session ambayo tunaenda kuangalia au kujifunza Roho Mtakatifu. Kupitia kwa Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu ananena nini juu ya maisha yetu, ananena nini juu ya our spirituality. Na hakika Mungu anaenda kunena nawe mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa wale ambao labda ni mara yao ya kwanza kusikia sauti hii au kuniona, kuona sura hii, mimi jina langu naitwa Prophetess Sharon Muchika wa Dynamic Christian Family Church hapa Kitengela. Dynamic Christian Family Church iko Kitengela na niko chini ya mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, Bishop MK Muchika ambaye ndiye anatuongoza. Kristo anamuongoza yeye na yeye anatuongoza sisi jinsi vile Kristo anamuongoza yeye, kwa sababu ni Kristo alimteua kuwa kiongozi wa madhabahu haya ya Dynamic Christian Family Church.
Amen.
Na kabla niendelee, ningekusihi kwamba kama unanitazama kupitia njia ya Facebook na YouTube, ningekusihi tu upige simu na Mungu ataweza kunena na wewe, usikie sauti ya Mungu inanena nini juu ya maisha yako. Na pia kama unanitazama kupitia Facebook na YouTube, ningekusihi pia ukaweze kushare this live broadcast. Make sure you comment, make sure you like, make sure you invite more people, invite friends, invite family members, invite your fellow colleagues, your fellow workers to share, like and comment this live broadcast, to listen to what the Holy Spirit is speaking this very hour. So make sure you share to as many groups as you can. Make sure you have invited more people to watch this live broadcast. And I assure you by the Holy Ghost, God is going to uplift you for doing that in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Na kwa wale ambao wananitazama kupitia Dynamic Grace TV, kwa wale ambao wananitazama kupitia runinga Dynamic Grace TV, Signet, Free to Air, ningewasihi pia pigia rafiki, pigia jirani, pigia ndugu, pigia dada, pigia wazazi, waambie the Prophetess of God is live right now on Dynamic Grace TV.
Mhm.
Wakaweze kutazama mafunzo haya, na hakika kupitia mafunzo haya wataweza kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu Pastor, kitu ambacho naenda kukifunza mchana wa leo ni hakika kitu ambacho watu wengi hawajaifunuliwa, ama pale ambapo labda wamekuwa wakienda kuabudu maybe hawajaiambiwa.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mchana wa leo Roho Mtakatifu alinitia ndani msukumo nije nikanene na watoto wa Mungu na nikawafunze kitu ambacho naenda kufunza mchana wa leo, na hakika watoto wa Mungu wanaenda kuinuliwa na wanaenda kukombolewa kupitia mafunzo ya mchana wa leo.
Amen.
Nikukaribishe tena kwenye mafunzo ya saa ya ukombozi, na hakika hii ni saa ya ukombozi na unaenda kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama uko na swali lolote kuhusu mambo ambayo nimekuwa nikifunza, kwa sababu nimekuwa nikifunza mambo mengi sana katika hii televisheni ya Dynamic Grace TV. Last year nilikuwa nakuja kwako saa 11 jioni, lakini mwaka huu nimekuwa nikikuja saa 7 mchana. So kama uko na swali lolote kuhusu yote ambayo nimekufunza juu ya madhabahu, juu ya the witchcraft, yote yale ambayo nimekufunza juu ya dreams, anything yenye nimefunza na labda haukuweza kuelewa, labda hukuweza kuelewa vizuri na unataka kuuliza swali, ningekusihi ya kwamba unaweza nitumia ujumbe kwa ile nambari ya simu ambayo iko chini ya televisheni yako ama iko pale kwenye simu yako au rununu yako.
Mhm.
Nitumie ujumbe kwa hiyo nambari uniambie, nabii wa Mungu ulifunza juu ya hili na sikuweza kulipata vizuri, tafadhali nifafanulie, nami nitaweza kukufafanulia ili ukaweza kuelewa. Kwa sababu kumbuka mtazamaji, mimi hukwambia mara kwa mara ya kwamba maisha ni kiroho, yani life is spiritual, na usipojua the spirituality you gonna suffer.
Mhm. Mhm.
Lazima ujue the spirituality.
Yes.
Ndio maana mimi nakufunza mambo na spirituality ukaweze kuelewa mambo na the spirituality, na Mungu atakuwezesha, atakuinua katika viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Amen.
So wale wenye wananitazama kupitia Facebook, naona namba ina increase. Ningewasihi tu muendelee kushare, kwa sababu ingekuwa ni tamanio langu na tamanio la Mwenyezi Mungu huu ujumbe ukawafikia watu wengi.
Mhm. Mhm.
Endelea kushare, namba ikaweze kuincrease. Endelea kuinvite more people to watch this live broadcast. Endelea kuinvite marafiki na watu wengi wakaweze kutazama ujumbe wa siku ya leo.
Amen. Mhm.
Pastor, kuna kitu kinaitwa anointing.
Mhm.
Kuna kitu kinaitwa anointing.
Mhm.
Mara kwa mara tumekuwa tunasikia tu, ama mara kwa mara mtazamaji umekuwa unasikia tu watu wanasema anointing, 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 anointed, anointed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umekuwa unajiuliza mambo mengi, what is this anointing?
Mhm.
Ndio maana mchana wa leo nimekuja kukufunza about the anointing, about the anointing.
Yes. Mhm.
Na sasa sijakuja kukufafanulia maana ya neno anointing, kwa sababu neno anointing umelisikia kwa muda mrefu, umesikia makanisani wakifunza anointing.
Mhm. Mhm. Mhm.
Leo nimekuletea tu siri moja ambayo wewe haujaigundua na hili neno anointing.
Mhm.
Na Pastor, mchana wa leo nataka kumfunza mtazamaji wangu wa Dynamic Grace TV na mtazamaji wangu ambaye ananitazama kupitia online.
Yes. Mhm.
Ambaye ananitazama kupitia Facebook au YouTube. Nataka tuangalie na nataka tusemezane. Ukiwa na swali tafadhali, nataka udrop comment yako pale chini, pale kwa comment section kama unanitazama kupitia Facebook.
Yes.
Na kama unanitazama kupitia YouTube pia, kama nitasema point na hujaielewa vizuri, tafadhali drop comment yako pale chini, nami nitaweza kuisoma na nitaweza kukufafanulia au nitaweza kukuexplainia ili ukaweze kuelewa mambo na the anointing. Na pia kama unanitazama kupitia Dynamic Grace TV, ningekusihi kama kuna kitu nitagusia na hautaweza kukielewa, tafadhali ninakusihi nipigie simu, nitashika simu yako. Pastor, make sure simu umeiweka kwa loudspeaker, ndio mtazamaji wangu asipige simu alafu labda haina sauti, nikose kureceive simu yake.
Yes.
Leo nataka kureceive simu ya watazamaji wangu ili nikaeze kuwasaidia mambo na kiroho kupitia anointing ya nabii wa Mungu Bishop MK Muchika na anointing ya haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church.
Amen. Amen. Amen.
So nimezungumzia kwamba leo nataka nifunze mtu juu ya the anointing, na siendi kufunza the anointing as a topic, but naenda kufunza aka something ambayo haujaweza kuelewa ama haujaweza kuelezewa na mtu yeyote, ambapo nataka nikufunze kitu kinaitwa signs that indicate need to anoint yourself and your home. Ni dalili gani? Yaani nikisema signs ni dalili. Ni dalili zipi au ni dalili gani ambazo ukiziona zikifanyika kwa maisha yako, ukiziona zikifanyika kwa ndoa yako, ukiziona zikifanyika kwa familia yako, ukiziona zikifanyika kwa boma lako, utajua ya kwamba kuna need ya wewe kuanoint boma lako, kuna need ya wewe kujianoint.
Yes.
Na utajianoint vipi? Je, ni wewe mwenyewe unaweza jianoint ama you need somebody, a spiritual authority to anoint you? Niko naenda kukufunza mchana wa leo, usiwe na shaka mtazamaji wangu mpendwa. Signs that indicate need to anoint yourself and your home. Kwa sababu pastor,
Yes.
nimekuja nikagundua ya kwamba na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nikapata ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba watu wengi wanapitia mambo ambayo wanapitia, wanapitia magumu ambayo wanapitia, wanapitia hali ya umaskini ambayo wanapitia, wanasuffer, yani they are suffering of different maladies, diseases, without knowing kwamba hayo magonjwa wanastahili tu kuwa anointed, alafu watakuwa sawa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu kama ni dawa wamejaribu, kama ni nini wamejaribu, kama ni maombi umeombewa.
Ndio.
Nakumbuka mimi husema kila wakati ya kwamba si kila kitu kinakuwa solved na maombi.
Ni kweli.
Kuna vitu vingine lazima tufuate kanuni za Mwenyezi Mungu. Na watu wengi labda wanaweza nikejeli, wanaweza nikejeli waseme we ni mtumishi mgani wa Mungu ambaye unasema si kila kitu kinahitaji maombi na maombi ndio kila kitu. Hapana, mimi nafuata maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Maombi ni mojawapo ya kanuni ya Mwenyezi Mungu. Kuna vile vitu ambavyo tunaomba na Mwenyezi Mungu anatenda kupitia maombi.
Ndio.
Tukiomba tu hivi yeye ana fulfill.
Yes.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunafuata kanuni zingine za Mwenyezi Mungu. Na kanuni za Mwenyezi Mungu ni mingi sana, si maombi peke yake.
Yes.
Ndio maana kuna siku nilifunza nikasema ya kwamba kuna kanuni inaitwa kutoa. Although usitoke pale kwenye runinga useme labda nabii wa Mungu anaenda kuzungumzia kutoa. Hapana. Nataka tu kukwambia kanuni mojawapo ni kutoa. Kuna kanuni ya maombi, kuna kanuni ya kutoa. Ndio maana nikafunza siku moja nikasema ya kwamba nikasoma John 3:16. Hiyo ni kanuni ya mojawapo among the kanuni za Mungu. John 3:16 ambayo inasema kwa jinsi hii Mwenyezi Mungu aliweza kumtoa mwanawe wa pekee ili aje afe hapa duniani, afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes.
Kwa nini tu Maombi haingefanyika alafu sisi tukue sanctified.
Mhm.
Kumaanisha kuna vitu kama yani sisi kuwa sanctified ilibidi Yesu Kristo aje atolewe kama sadaka na Mwenyezi Mungu ili tukue sanctified.
Mhm. Yes. Mhm.
Na pia tunamuona pia Ibrahimu, tunaona ya kwamba Ibrahimu anaenda kutoa sacrifice, anaenda kutoa sacrifice ili Mungu akaweze kumuita yeye ndio baba wa imani wa hapa duniani.
Mhm. Yes. Mhm.
So hizo ni among the kanuni. Ndio maana nakueleza tu maombi si ndio tu suluhisho ya kila kitu. Kuna vitu vingine lazima tufuate protocols au kanuni za Mwenyezi Mungu.
Mhm. Yes.
Na kanuni nyingine ambayo nataka kukufunza mchana wa leo ni kanuni ambayo tunaita anointing.
Mhm.
You need to be anointed. Lazima ukuwe anointed.
Mhm.
Kuna magonjwa ambayo wewe yanakusumbua.
Ndiyo.
Hayo magonjwa umeenda hospitali, umeombewa, umefanyiwa kila kitu, lakini hayajai kuishia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani huo ugonjwa bado unazunguka tu kwa mwili wako.
Yes.
Leo uko mzima, kesho hauko mzima.
Mhm.
Hiyo sasa inamaanisha unatakana ufanyiwe kitu kinaitwa being anointed.
Yes.
Inatakana ukuwe anointed.
Mhm.
You need to anoint your body. You need to anoint yourself.
Mhm.
You need to anoint your home.
Mhm.
You need to anoint your children, your family.
Yes. Mhm.
Yani lazima ukuwe anointed.
Yes.
So leo nataka tuangalie signs that indicate need to anoint yourself and your home. Na nataka watu wanipigie simu. Sijui kama niko live kwenye televisheni, najua niko live kwenye televisheni, lakini sijui kama sauti yangu watu wa televisheni mnanisikia, ama labda kuna echoes pale kwa televisheni, ama kuna mahitilafu za mitambo za kimitambo.
Mhm. Mhm.
Unaweza nipigia simu unieleze, mtumishi wa Mungu, hapa kwenye televisheni nikiwa maeneo fulani, kuna echoes mingi sikupati vizuri, au sioni picha yoyote kwenye televisheni, au sikuoni vizuri, sisikii sauti yako vizuri.
Mhm.
Utakuwa umefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu our technical team wataweza kushughulikia ili ukaweze kupata neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Whenever someone pours oil on someone or somebody or something, they have set apart that object to be as a blessed object of the Lord.
Amen.
Ukimwagiliwa mafuta, anointing, sizungumzii tu mafuta hivi hivi hivi.
Mhm. Mhm.
I'm talking about anointing.
Mhm. Yes.
Ukimwagiliwa mafuta, when someone pours anointing to you, yani nasema someone, unajua kuna wale wataniuliza maswali, I know.
Mhm.
Wanasema mbona Mungu mwenyewe asinimwagie anointing? No, God uses vessels and the vessels he uses are human beings.
Mhm. Yes. Mhm.
Okay. Hello?
Eh,
Yes, naongea na nani?
unaongea na Rafael
Oh, Rafael kutoka wapi?
kutoka Kitengela Airview.
Okay, Rafael kutoka Kitengela, ungependa mchana wa leo Mwenyezi Mungu akutendee nini kupitia haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church?
Nilikuwa nasema senye mama amesema
Yeah.
tuangalie, tuseme kazi iko sawa, TV iko sawa, haina echo, iko clear, iko sawa, tunampata vizuri.
Yes. Okay, thank you so much Raphael, and may God bless you.
Asante.
Okay, huyu anasema anaitwa Raphael kutoka Kitengela, anasema televisheni iko sawa sawa sawa. Hata wewe nipigie simu kutoka maeneo ambayo unanitazama ukiwa kwenye runinga, uniambie kama hayo maeneo televisheni yetu, mitambo yetu iko sawa.
Mhm. Mhm.
Na pia unipigie ukiwa na prayer request yoyote, nipigie simu mimi kama mtumishi wa Mungu nikiwa chini ya anointing ya baba wangu wa kiroho, ya mentor wangu Bishop Mk Muchika, nitaweza Decree na kudeclare in the mighty name of Jesus Christ, na hiyo shida yako itaweza kuisha kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm. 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 Amen.
Watu wa mtandao, endeleeni kushare this live broadcast, endelea kuinvite more people to join this live broadcast, and Jehovah the good Lord will bless you in Jesus' mighty name.
Amen.
Watu wa televisheni, nimesema pigia rafiki, mwambie tune in Dynamic Grace TV, mwambie the prophetess of God, nabii wa Mungu yuko live kwenye Dynamic Grace TV na anafunza mambo mazuri sana sana, mambo ya kukufungua wewe, mambo ya kukubariki wewe na mambo ya kukupeleka viwango vingine hii 2024.
Amen. Amen. Amen.
Pastor, nilisema hii 2024 sitaki watu wakae maisha ambayo walikuwa wanakaa awali.
Yes.
Yaani na nikisema maisha ambayo walikuwa wanakaa awali, maisha ya mashida shida, maisha ya umaskini, maisha ya magonjwa, maisha ya nini. No, this 2024, I want 2024 to be a year of change in your life.
Yes. Amen. Amen.
Lazima kukuwe na mabadiliko kwa maisha yako hii 2024.
Amen.
Ndio maana hii 2024 mimi I'm going to reveal deep secrets of the spirit to you.
Oh, yes.
Lazima hii 2024 ubarikiwe, jinsi my mentor alisema ya kwamba 2024 is our year of wealthy transfer.
Amen.
So ni dalili zipi, mtazamaji, ambazo utaziona kwa maisha yako, kwa boma lako, kwa familia yenu, na ujue ya kwamba unahitaji kuwa anointed? Ujue ya kwamba ndoa yako inahitaji kuwa anointed. Ujue ya kwamba watoto wako wanahitaji kuwa anointed. Ujue ya kwamba wewe mwenyewe unahitaji kuwa anointed.
Yes.
Ujue ya kwamba yani mume wako anahitaji kuwa anointed. Okay, na nimesema whenever someone pours oil on someone or something, they have set apart that object as a blessed object. Ukimwagiliwa mafuta, ukikuwa anointed, you have been set apart as a blessed object of the Almighty God.
Yes. Amen.
Yani ukuwa anointed, unakuwa a blessed object.
Oh, yes.
Anointing inamaanisha yani unakuwa blessed. Ndio maana kwa Biblia, pastor, tukiangalia the kings of Israel katika Biblia, wafalme katika Biblia, kina Sauli mnawajua wote, kina Daudi, kina Sulemani, hao wote unaona ya kwamba nabii wa Mungu kabla wawe wafalme, kulikuwa kunatumwa nabii wa Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anamtuma nabii wake, anasema nenda kwa nyumba ya fulani, ukaende ukamwagie mtoto fulani wa hiyo nyumba, ukamwanoint, anaenda kuwa mfalme wa Israeli.
Oh, yes.
Mbona tu Mwenyezi Mungu asiambie tu wewe huyu, wewe umekuwa mfalme, amka uanze kurule? Kwa nini lazima mtumishi wa Mungu amwage anointing kwa mtu ndiposa huyo mtu akuwe mfalme? Kumaanisha kuna siri kubwa katika anointing.
Oh, yes.
Kuna siri kubwa katika anointing.
Amen.
By anointing your home, you are making sure that your home is cleansed of anything that is not of God.
Yes.
Yani ukianoint boma lako, yani you are making sure that any evil, kila mabaya yoyote, any evil ambayo yalikuwa yamesemwa. Kumbuka nilifunza juu ya uchawi wa manuizo, na nikasema uchawi wa manuizo hii ni aina ya uchawi ama hii ni aina ya uchawi.
Yes.
Mtazamaji utanielewa. Unajua Kiswahili ni kigumu, na haswa Kiswahili kinakuwa kigumu kwa wale watu ambao wanatoka the western region of Kenya. So utanielewa tu na hiki Kiswahili kibaya. Cha muhimu au cha msingi ni wewe upate the content ambayo Roho Mtakatifu amenitia ndani nikufunze mchana wa leo.
Yes. Amen.
So yani ukianoint boma lako ama boma lako likuwa anointed, hiyo inamaanisha ya kwamba hakuna hata uchawi wa manuizo ambao umenenwa kinyume na boma lako, kinyume na maisha yako, ambao utaweza kuaffect boma lako, kuaffect watoto wako, kuaffect wewe mwenyewe, kuaffect anybody connected to you. Hiyo ndio maana ya kuanoint boma lako, kuanoint wewe mwenyewe.
Amen.
Let us look at the signs. Wacha tuangalie the signs. What are these signs that when you see these signs in your home, Or when you see these signs in your life, you know that you need to be anointed.
Mhm. Mhm.
Sign number one is that when you feel like you are being monitored or listened to. When you feel that you are being monitored, when you feel that you are being monitored or listened to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilifunza jana mambo na being monitored.
Yes.
Wacha tu labda nielezee mtazamaji. Kuna wengine hawajui what is a monitoring spirit.
Mhm.
Na watu wengi, boma mingi zinasafa umaskini kwa sababu wachawi wametuma huko monitoring spirit.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unaonanga tu maisha yenye unapitia ni ya kawaida, lakini kuna monitoring spirits ambazo zimetumwa ambazo zinasababisha maisha yako, ya boma lako, ya mume wako, ya watoto wako yawe jinsi yalivyo.
Ndiyo.
Na nimesema ya kwamba sign namba moja, dalili ya kwanza ya kujua ya kwamba unahitaji kuanoint boma lako, unahitaji kujianoint we mwenyewe, ni kwamba when you feel like you are being monitored.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na utafeel aje that you are being monitored? Kumbuka, kufeel kwamba you are being monitored, your body, our body, jinsi Mwenyezi Mungu ameumba hizi mili zetu, yani our body senses, utaona tu ya kwamba your spirit is not at peace at all.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani unaona tu roho yako imekuwa tu, your spirit is telling you there is something wrong.
Mhm. Oh yes.
Yani unaona tu hakuna mtu amekukosea, lakini your spirit yani inakaa tu, yani inakuwa alert there is something wrong.
Mhm.
Unaona hata kuna wengine unapata kwamba nywele za mwili zinakusimama, una feel nywele za mwili zinakusimama, una feel kichwa imekuwa mzito, una feel unaumwa na kichwa, yani in an abnormal way, yani una feel tu an abnormality over your body hapo, yani una sense there is something monitoring you.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Yes. Mhm.
Hapo utajua ya kwamba you need to be anointed, kwa sababu hapo wachawi wameamuka.
Amen. Yes.
Wachawi wameamuka, they are trying to tamper with your life, they are trying to tamper with your marriage or with your education or with your home.
Oh yes. Mhm. Mhm. Oh yes.
When you feel you are being monitored, hiyo ni sign ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba you need to be anointed.
Mhm. Amen.
Labda tu nielezee mtazamaji what is a monitoring spirit. A monitoring spirit, kwa sababu nimekuwa nazungumzia hili neno monitoring spirit, monitoring spirit.
Mhm. Mhm.
A monitoring spirit is a certain being that has enough time to waste by looking for an opportunity to hurt a person, feelings, destiny or life, threatens a person faith and also take away his or her dreams or even kill. Yani monitoring spirit, ukitumiwa a monitoring spirit, wachawi lengo la kukutumia monitoring spirit, lengo lao ni hiyo monitoring spirit ikuwe inawape information.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka jana nilitaja hizo monitoring spirit, nikasema kuna wengine kunguni haziishi kwa boma zao.
Ndiyo. Mhm. Yes.
Kuna wengine yani umespray, umefanya fumigation, wamefumigate every corner of your house, mpaka wengine hata unabadilisha the furnitures in the house, unanunua furnitures mpya, lakini bado unapata ya kwamba kunguni haziishi kwa nyumba.
Mhm. Yes. Mhm. Ni kweli.
Kunguni is a sign that they have sent you a monitoring spirit.
Mhm.
Na kumbuka we unaweza ona tu ni kunguni, ni mdudu, lakini huyo mdudu huwa anapeleka information ya nyumba yako yote, anapelekea wachawi na waganga na mawakala wa shetani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata, ndio maana kila mpango ambayo unapanga haifanikiwi.
Yes.
Kila chochote ambacho unapanga hakifanikiwi.
Ndiyo.
Kuna wengine hata wanapanga wanapanga, sasa unaona mpango imeivana, hii lazima itatendeka, lakini inaharibika at the last minute.
Mhm. Mhm. Mhm.
The monitoring spirit zenye zimetumwa kwako, they give away the information.
Yes.
Zinapeleka information kuhusu boma lako, kuhusu nyumba yako, kuhusu wewe mwenyewe. Na nilisema pia panya, ukiona panya haziishi kwa nyumba lako, kwa nyumba yako I mean, ukiona panya haziishi kwako, panya pia it is a sign that you have been sent monitoring spirits.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Lizards, hizo zote, the mice, they indicate they have sent you a monitoring spirit. Na monitoring spirit, ukiona monitoring spirit, hiyo inamaanisha ya kwamba you need to be sanctified through being anointed.
Mhm. Amen.
Na kabla
Mhm.
niendelee na kuwatajia watoto wa Mungu signs that indicate you need to be anointed. Nataka nikwambie ya kwamba I want to clarify something kwa sababu kuna wenye labda, unajua kuna mwenye ataenda kwa duka siku olive oil inauzwa kwa duka, aende kwa duka, kwa supermarket, aende Naivas, aende anunue olive oil, aende kumwaga kwa boma ati ana anoint boma, ama aanze kukunywa olive oil ati anajianoint.
Mhm. Mhm. Ni kweli? Yes. Mhm.
No.
Mhm.
Kuanointiwa yenye namaanisha unahitaji sasa, nikisha kufunza uelewe, ujue ya kwamba kuna hizi signs ambazo naenda kutaja zinafanyika kwa maisha yako.
Mhm.
Wewe sasa jukumu lako ni upige hiyo nambari ya simu yenye iko kwa chini ya televisheni yako, ama hata si lazima hapa, utafute mtumishi wa Mungu ambaye unajua ama unaelewa ya kwamba anajua mambo na kiroho, aweze kukuanoint, aweze kukupe instruction jinsi utaanoint boma lako, jinsi utajianoint we mwenyewe.
Oh yes. Mhm. Mhm. Yes.
Lakini mpendwa, ukienda we mwenyewe kwa supermarket ununue olive oil, unaenda kumwaga mwaga, you are doing nothing. You cannot anoint yourself.
Sure. Sure.
Ndio maana kwa Biblia nimeanza kuambia kwamba wafalme kina Sauli walikuwa ni nabii, walikuwa wanatumwa. Tunaona Samueli anatumwa, enda kwa nyumba ya Jesse, enda ukaanoint one of the sons of Jesse.
Mhm.
Kuna mtoto wa Jesse ako pale ambayo nimetayarisha kama king, nenda ukamwanoint.
Mhm. Oh yes.
Mbona Mungu asiambie tu Daudi, chukua mafuta ukajianoint?
Uh-huh.
So nikiongea hizi ambazo naongea hizi signs na uone hizi signs zinafanyika kwa maisha yako, ni wewe upige simu, chukua jukumu.
Mhm.
Hata kama ni kufuliza, inaitwa okoa jahazi, okoa jahazi, alafu nipigie simu nami nitaconnect na mtumishi wa Mungu na Bishop Mk Muchika akaweze kukuanoint, akaweze kuanoint boma lako.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Amen. Amen.
Hello? Hello?
Hello,
Yes, nakupata. Unaitwa nani?
naitwa Angelina
Angelina kutoka wapi?
kutoka Nairobi.
Yes, Angelina kutoka Nairobi. Ungependa leo kupitia haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church, Mwenyezi Mungu akutendee nini?
Naomba nimesikia ukisema mambo ya kunguni. Nilikuwa nasikiza tu kwa TV naangalia.
Okay, so unasumbuliwa sana na kunguni.
Nasumbuliwa sana kunguni.
Okay, Angelina, haina shida. Nikimaliza hii live session nitakupigia simu na nitaweza kukuombea hizo kunguni zitaondoka kwa nyumba yako, kwa sababu hizo ni monitoring spirit, zitaweza kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Okay, watu wa social media, my online family, I want you to comment, eka comment pale kwa comment section. Niambie unanitazama ukiwa wapi, na niambie kama kuna sign ambayo nimetaja na inakuhusu.
Mhm. Mhm.
Niambie nabii wa Mungu, hiyo sign ambayo umetaja inanihusu kabisa kabisa, nami nitaweza kuomba na wewe na utaweza kuwa sawa na kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. Amen.
Nimekuwa nasema pastor, nikasema ya kwamba nikisema ya kwamba anointing ni wewe ninakufunza signs, kwa sababu wewe mwenyewe hujaijua kwamba kuwa na kunguni ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Hujaijua kunguni ni monitoring spirit.
Mhm. Ndio.
Hujaijua panya ni monitoring spirit.
Mhm.
Sasa mimi nakufunulia the spirituality of life, na kufunulia mambo na kiroho.
Mhm.
Nikisha kufunulia ni wewe sasa unipigie simu, upige hiyo simu, mimi au nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika, tukakuelekeze jinsi ya kuanoint nyumba yako, jinsi ya kukuanoint boma lako, jinsi ya kujianoint ili ukakue sawa.
Mhm. Mhm. Yes. Oh yes.
Hii 2025 haitaki makasiriko, na hii 2024 inataka watu waishi vizuri.
Mhm. Amen.
So okay. Hii 2024 kunguni zinafanya nini kwa nyumba yako 2024?
Mhm. Mhm.
Monitoring spirit zinafanya nini kwa nyumba yako 2024?
Mhm.
We acha mchezo.
Oh yes.
Acha mchezo mama, acha mchezo baba.
Mhm.
Piga simu hizo kunguni zitoke kwa nyumba haraka haraka.
Oh yes.
So hapa Dynamic Christian Family Church, kabla niendelee na kufunza na signs, tunaye nabii wa Mungu, nabii wa mataifa, nabii wa nchi yetu ya Kenya, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemteua kudeal na the spirit of witchcraft.
Mhm.
Yaani uko umerogwa, umelazwa, uko kwa wheelchair hautembei.
Mhm.
Nabii Moses Muchika, MK Muchika, kama ni nguvu za uchawi ambazo zimesababisha wewe uko kwa wheelchair, atazing'oa na utatembea.
Mhm. Yes. Oh yes. Mhm. Amen.
So huyu ni nabii ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, anaweza akakuanoint wewe.
Mhm.
Na ndio maana nimekuja na samples of the anointing oil.
Amen. Mhm.
Hapa tunakwanga na anointing oil. Najua wengi mtasema, oh, anointing oil sijui unatafuta pesa.
Oh yes.
No, mimi sitafuti pesa.
Mhm.
Haya mafuta tumeenda mlimani tumeyaombea.
Mhm. Mhm.
Tumeyaombea.
Yes.
Na sasa ukisema natafuta pesa, nimekwambia nataka kukuuzia.
Mhm.
Hii ni kwa sababu ni kuanoint wewe. Nabii wa Mungu akakuanoint wewe.
Oh yes. Mhm.
Nimekuja na anointing oil.
Mhm.
Nimesema usiende kwa supermarket kununua olive oil, tunaenda kujianoint.
Mhm.
Nothing will happen.
Yes.
Sijui kama cameraman wangu anaweza zoom the anointing oil. The anointing oil, camera person zoom the anointing oil. Nataka mtazamaji wangu aone the anointing oil.
Mhm.
This is the anointing oil ambayo imeombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Bishop MK Muchika.
Mhm. Oh yes.
Ameweza kuiombea hii anointing oil.
Mhm.
Na wewe kama unasumbuliwa na kunguni, ukipata hii anointing oil, yani uende nabii akupe instructions jinsi utaenda kutumia hii anointing oil, yani within a single minute kunguni zitakuwa zimeisha kwa nyumba yako, panya zitakuwa zimekufa zote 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 zote.
Mhm. Mhm. Oh yes. Mhm. Oh yes.
Kabla niendelee, Pastor, sijui unazungumziaje mambo na the anointing oil. This is a prophetic tool.
Oh yes.
It is the anointing oil.
Amen.
And kumbuka nimesema our God is a God of protocol and a God of principle.
Oh yes. Mhm.
One of the principles is the anointing. Sijui unasemaje kabla niendelee, Pastor?
Amen. My prophetess, tu niweze kuzungumzia wale ambao wanatizama kwenye Facebook. Kuna wale wako na maswali, kuna huyu anauliza where specifically to be anointed, yaani mtu akienda kuanointiwa anaanointiwa wapi? Na anauliza ni mafuta gani ambayo huwa yanatumika kufanya that anointing. Yeah. So au wengine naona wengi sana wako tuned. Huyu ameuliza anaitwa Cynthia Angel, alafu namuona Phyllis ako tuned, Carol Queens ako tuned akiwa Makongeni. Linet Wafula anasema na kama mtu akianointiwa na hakuna mabadiliko afanye namna gani? Aha. Wengi sana wako tuned. Namuona Selman Ishmael anasema pia ako tuned. Sistake Sharon pia anasema ni lazima mtu awe amebatizwa ndo aweze kuwa anointed. Hiyo ni swali ameweza kuuliza. Au wengine wanasema wako tuned, wana follow na ni wengi sana.
Okay. Kuna mwenye amesema ni lazima mtu awe amebatizwa ndio akuwe anointed.
Mhm. Mhm.
Naweza sema ni kwamba ubatizo ni lazima na si lazima ukuwe umebatizwa ndio ukuwe anointed, kwa sababu I think there is an age yenye watu wanabatizwa.
Mhm. Mhm.
So unapata ya kwamba kuna watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa kubatizwa, na hao watoto lazima wafanyiwe anointing, lazima wakuwe anointed.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna watoto, kumbuka Pastor, kuna wazazi wengi wanalia wako na watoto, watoto hawasikii darasani.
Mhm. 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 Ni kweli.
Huyo mtoto lazima akuwe anointed, akuwe anointed, aekewe anointing ya kufanikiwa katika masomo, aekewe anointing ya masomo, ndiposa ataanza kufanikiwa katika masomo yake.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Kuna watoto ambao unapata wanakuwa wagonjwa every time, kushtuka.
Mhm.
Naenda kuongelea haya maneno, usiwe na shaka.
Yes. Mhm.
Two that indicate witchcraft activities in your life.
Mhm. Mhm.
No, the signs number two that indicates you need to anoint yourself or your home is consistent nightmares.
Mhm. Mhm.
Na nakumbuka nilikuwa nimezungumzia nightmares wakati nilikuwa nazungumzia ndoto ambazo ukiona hizo ndoto unajua ya kwamba there is witchcraft activities taking place in your life.
Mhm. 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 Yes.
So nightmares.
Mhm.
Hapa pia kama unaona unakuwa na nightmares, consistent nightmares.
Mhm.
Nikisema consistent, yani every time you are having nightmares, hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed.
Mhm. Mhm.
Lazima ukuwe anointed ndio hizo nightmares zikuondokee, kwa sababu kumbuka nilisema ya kwamba the white night, mnaelewa what is the meaning of the white night, inamaanisha usiku, and the white mare nilisema inamaanisha goblin, and goblin in simple terms it means an evil spirit.
Oh yes. Mhm. Mhm. Mhm.
So ukisema nightmare kumaanisha you are being visited by an evil spirit at night.
Mhm. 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 Yes.
So kama unaonanga nightmares, nightmares, every time you see nightmares, nightmares, zile ndoto za kutisha, ndoto mbaya, you need to be anointed.
Mhm. Mhm.
Na pia nitacombine nightmares na pia wale ambao wana experience spiritual husbands and spiritual wives.
Mhm. Yes.
Wale ambao mnalala na wanaume wa sijui ni yani spiritual, sijui tutasema wanaume wa roho na wanawake wa roho ama tutasema nini?
Mhm. Mhm.
Lakini I think mtazamaji unanielewa, spiritual husbands.
Anaelewa. Yes.
Kwa wanawake ambao wananitazama na una experiencingi ukiamuka, yani una experience at night unalala na spiritual husbands.
Mhm. Mhm.
Kwa wewe mwanaume una experience unalala na spiritual wives, pia hiyo ni sign you need to be anointed.
Mhm. Yes.
Ndio hizo spiritual husbands, hao spiritual husbands, hao spiritual wives wakuondokee kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm. Amen.
Number 3 is restlessness at night or unexplainable insomnia.
Mhm.
Restlessness at night or unexplainable insomnia.
Mhm.
Restless at night. Yani kuna watu, pastor, hawalali.
Mhm.
Sio ati hawana usingizi, si ati hajashiba, yani si ati hajashiba, si ati labda ako na stress, si ati nini, lakini hapati usingizi kabisa ifikapo usiku.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Anazunguka kwa malazi, anazunguka, hapati usingizi kabisa, restlessness at night.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna wakati niliwasomea hapo a Bible verse from Proverbs, nikasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba usiku is time he has set for human beings for us to rest.
Mhm.
So usiku it is time for us to rest. Mwenyezi Mungu ameset usiku for resting.
Mhm.
Lakini itakuwaje wewe usiku you are restless? Si ati hujakula, umekula umeshiba, si ati uko na stress, uko tu sawa, lakini haupati usingizi kabisa kabisa, na uelewi chanzo ambacho kinakukosesha usingizi.
Mhm. Mhm.
Kuna watu hawalali kabisa, anasumbukana kwa malazi, anasumbukana kabisa, hapati usingizi.
Mhm. Kweli.
Hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed.
Oh yes.
There is witchcraft activities ambazo umesukumiwa zimeanza kufanya kazi kwa maisha yako.
Mhm.
So you need to look for a man or a woman of God or a prophet of God ambaye atakusaidia kung'oa zile nguvu za kichawi na akakusaidie kukuanoint katika jina la Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Amen.
Kuna mwenye alikuwa amesema ya kwamba hii kuwa anointed, is there any specific place that you are supposed to be anointed? Or no, there is no any specific place ati lazima uanointiwe mahali fulani.
Mhm.
No.
Mhm.
The men or the women of God, we do as per the Holy Spirit.
Mhm.
Roho Mtakatifu akinielekeza ni kuanoint kichwa, nitakuanoint kichwa.
Mhm.
Akinielekeza ni kuanoint tumbo lako, nitaanoint tumbo lako.
Mhm.
Akinielekeza ni kuanoint miguu yako, nitaanoint miguu yako.
Mhm.
So iko hivyo. Restlessness at night or unexplainable insomnia.
Mhm.
Na pia kuna lack of peace. Kuna watu hawana amani kabisa, hawana amani kabisa.
Mhm.
Sijui kama kuna watu wanatuma ujumbe ndio wasione kama nina wa assume.
Mhm. Mhm. Wengi wanatuma ujumbe zao. Acha nisome tu huyu kuna swali alafu niingie kwa jumbe. Kuna huyu anasema kuhusu the anointing, anasema if for example someone has all those signs, is she or is supposed to be anointed once, or in every sign one will have to be anointed? For example, kama mtu ako na 5 signs of zenye umesema, anauliza je, mtu ataanointiwa kwa kila sign anaanointiwa? Kwa kila sign anaanointiwa?
Mwambie niekee pale nambari ya simu kama ni kwa Facebook.
Mhm. Mhm.
Niekee mwenye umeuliza hilo swali, ni swali mzuri sana.
Mhm.
Ningekusihi uniekee pale kwa comment section nambari yako ya simu, ama kama hutaki nambari yako ya simu iwe public, ingia pale kwa Messenger ya Dynamic Grace TV, niekee pale nambari yako ya simu, nitaweza kukupigia na nitaweza kukuelezea more about it.
Mhm.
Ama pia badala ya kwenda mambo mengi, kuna nambari pale kwa runinga, kwa simu yako, nitumie ujumbe kwa hiyo nambari, tuma nambari yako pale, nami nitaweza kukupigia na nitaweza kukuexplainia mambo mengi sana ya kiroho na utaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mhm. Mhm. Amen. Nisome tu, kuna huyu mwingine amesema, anaitwa Steven, anasema good afternoon prophetess of God, unanibariki sana and I'm being blessed. Bartimaeus anatizama na anasema kwamba amen our prophetess. Nisome tu jumbe kwa wale wameweza kutuma. Kuna huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, niko na shida ya kifua na tumbo na macho moja haioni, niombee nabii wa Mungu.
Okay, nitaweza kukuombea na jicho lako litaweza kuwa sawa, utapata kuona tena kwa jina la Yesu.
Kuna huyu mwingine anasema hello prophetess of God, how should one overcome these monitoring spirits? Kwa sababu kwangu kuna kunguni hadi nashindwa zinatoka wapi. Mhm.
Nitaweza kumpigia simu na nitaweza kumpa maelekezo ya Roho Mtakatifu jinsi hizo kunguni zitaweza kutoweka kwa nyumba yake.
Amen.
Okay, nimekuwa nasema restlessness at night is another sign that indicate that you need to be anointed or your home needs to be anointed.
Mhm. Amen.
Na nikasema ingine ni lack of peace.
Mhm.
Pastor, kuna watu hawana amani kabisa.
Mhm.
Unaweza pata kuna wanandoa, ni wanandoa, akiwa nyumbani, kwa nyumba hana amani kabisa kabisa kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Akitoka nje ako na amani, akirudi kwa nyumba, kwa boma lake hana amani kabisa, mpaka hatakangi kukaa kwa nyumba.
Ndio. Mhm. Mhm.
Yani nyinyi ni wanandoa, ukiwa nje na marafiki uko sawa, lakini the moment unaingia kwako hivi, amani inakosekana, unakosa amani kabisa kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni sign ya kwamba boma lako au ndoa yako inahitaji kuwa anointed. Hiyo ni sign ya kwamba your home needs to be anointed.
Yes. Oh yes.
Otherwise, if you are no, your home is not going to be anointed, hiyo ndoa inaenda kuvunjika.
Mhm.
Watu wachawi wamekalia hiyo ndoa na hiyo ndoa inaenda kuvunjika.
Mhm.
So lack of peace outside you are okay, but when you enter your home, ama kwa boma lako unakosa amani kabisa kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
Na sijasema ya kwamba peace inamaanisha hutaikuwa na challenges.
Mhm.
Peace doesn't mean absence of challenges, but peace means serenity in the midst of troubles.
Mhm. Mhm.
Peace means serenity in the midst of troubles.
Mhm.
Kingine ni restlessness and disturbed children. Restless and disturbed children. Sorry, restless and disturbed children.
Mhm. Mhm.
Hii ni watoto, naongea na wale wazazi. Wazazi ambao mko na watoto, you have to be keen on your kids or on your children.
Mhm. Mhm.
Wazazi, naongea na wazazi, muangalie watoto wenu sana.
Amen.
Restless and disturbed children.
Mhm.
It is very important for you as a parent to pay close attention to your children.
Mhm.
Kuna watoto yani unapata ya kwamba they are just restless or they are just disturbed.
Mhm.
Na we kama mzazi usipokuwa makini utapata ya kwamba maisha ya huyo mtoto yanaharibika.
Mhm. Mhm.
Ukiona mtoto wako character imeanza kubadilika, yani unaona ya kwamba kuna ka character fulani kameanza kubadilika.
Mhm. Mhm.
Unaona mtoto alikuwa active, all of a sudden ameacha kuwa active, ameanza tu kuwa boring, ako tu hivyo.
Mhm.
Hiyo inamaanisha the child is restless or the child is disturbed.
Yes.
So inatakana utafute mtumishi wa Mungu ambaye ataanoint huyo mtoto, kumaanisha watu wachawi wameingilia maisha ya huyo mtoto, wanataka kuharibu either masomo yake ama wanataka kuharibu nyota au destiny ya huyo mtoto.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Pastor, kabla niendelee, nikunywe maji kidogo, sijui utasemaje.
Amen. Nikakumbuka vile umesema kwamba restlessness kwa watoto, nikakumbuka wakati mwingine Nabii wangu ukawa unanifunza kwamba kwa wazazi ambao wana watoto, labda Mungu ameweza kukubariki na mtoto, hiyo ni baraka ndio. Lakini wakati unapo toka katika hiyo lifu yako na unarudi kanisani, wewe mtazamaji nikuulize, je, huwa unaweka wakfu watoto wako? Sababu pale unapompeleka mtoto akawekwe wakfu, pale ndipo mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu anapomwombea na kumpaka mafuta, ndipo mtumishi wa Mungu anapomuanoint. So wewe mtazamaji ambaye unatizama kipindi hiki, tafadhali kama hujawahi peleka mtoto wako ukamweka kwenye madhabahu, ukamweka wakfu kwenye madhabahu, kwa sababu huo tu ndo wakati ambapo mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu anaweza kumuanoint, anaweza kumwekea mafuta. Unaweza fanya hivyo. Sababu gani? Haijalishi ni mtoto mkubwa, haijalishi pia ni wewe mwenyewe, labda haujawahi wekewa, haujawahi anointiwa, haujawahi wekewa mafuta. Uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, haijalishi miaka ama uko mkubwa ama mdogo, hapana. Unaweza wekewa mafuta, watumishi wa Mungu wanaweza kukuanoint na wewe ukawa huru kabisa. Na nikwambie tu mtazamaji kwamba ukishawekewa mafuta, ukisha anointiwa, mambo mengi sana yanakuondokea maishani. Matatizo mengi sana yanakuondokea maishani. Umesikia nabii wa Mungu akisema ndio wewe uweze kuwa huru, ndio wewe uweze kujiepusha na mambo tofauti. Labda magonjwa yamekuwa yakikuandama, umekuwa ukitibiwa mara kwa mara, magonjwa hayaishi. Hauhitaji wewe, hauhitaji kama umeenda hospitali, hawaoni tatizo iko wapi. Kama umeweza kutibiwa na dawa bado, matibabu bado unaendelea, ama umemaliza na bado hauoni mabadiliko, kuja kwa nabii, njoo kwa nabii uweze kuanointiwa na mambo hayo na magonjwa hayo yakaweze kukuondokea, nawe ukawe huru na ukaishi maisha ya furaha na maisha ya amani. Asante sana mtazamaji wetu, endelea kutizama, sababu kumbuka haya, hii ni saa ya ukombozi na nabii wa Mungu akukunena ukombozi juu ya maisha yako, na wewe utakuwa huru kabisa.
Amen. Mtazamaji wangu, natumai bado uko pale pale, hujabanduka. Unaweza nipigia simu sasa hivi nikiwa kwenye hizi studio za Dynamic Grace TV. Unaweza nipigia simu nami nitaweza kukuombea nikiwa hapa live kwenye studio zetu za Dynamic Grace TV, au unaweza nitumia ujumbe nami nikimaliza hii live session nitaweza kukupigia na nitaweza kukuombea, au hata kama mimi sitakupigia, nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika mwenyewe ataweza kukupigia na ataweza kukuombea na kukusaidia mambo mengi sana ya kiroho ambayo yanasumbua jamii yenu, ambayo yanasumbua familia yenu, ambayo yanasumbua ndoa yako, ambayo yanasumbua masomo ya watoto wako. Utapata kuwa huru tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nipigie simu mtazamaji wangu, nipigie simu, nitumie ujumbe. Nipigie simu, nitumie ujumbe, kwa sababu lazima watoto wa Mungu wakombolewe, lazima ukombolewe.
Amen.
Na pia tu kabla niendelee niseme ya kwamba kuna anointing oil ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa mlimani wakati alituvukisha mwaka 31st, tukaingia tarehe 1, alielekea moja kwa moja mlimani na akaenda kuombea the anointing oil, akaombea the anointing oil ambayo tuko nayo hapa kwenye studio. Kama haujaifika Dynamic Christian Family Church Kitengela, unaweza piga simu alafu useme, mtumishi wa Mungu, naitaka anointing oil. Nataka hayo mafuta ya upako, kwa sababu kupitia haya mafuta, unajua kuna watu wengi wanafikiria tu haya na mafuta ya kawaida. Haya si mafuta ya kawaida, ya kawaida. Kupitia haya mafuta viwete wametembea kupitia haya mafuta, vipofu wameweza kuona kupitia haya mafuta.
Oh yes.
Kwa sababu haya mafuta kabla unajua nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika kabla afanye chochote kile, yeye si nabii.
Ambaye anakurupuka tu na kufanya kitu.
Mhm.
Hufanya kitu kulingana na sauti ambayo ameisikia ya Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Na ukiona haya mafuta yako hapa hivi, kumaanisha ni sauti ya Mwenyezi Mungu aliisikia.
Mhm.
So haya mafuta ni mafuta ambayo yametenda maajabu kwa maisha ya watu.
Yes.
Tukimaliza au nikimaliza hii live session, utawekewa shuhuda mingi sana kuhusu haya mafuta.
Mhm.
Kuna watu walikuwa ni tasa, walikuwa wameoleka, wamemaliza miaka 10, miaka 7.
Mhm.
Kuna dada mmoja nakumbuka alikuwa anasema ya kwamba alikuwa amekaa na mume wake kwa miaka 7, hawapati mtoto, wamekosa mtoto kabisa, mpaka watu wa kwa kina mume wake wakaanza kumkejeli, wakaanza kumwambia wewe unajaza choo hapa, unakula chakula cha bure, wakaanza ku-incite the husband amfukuze.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. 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 Yes. Mhm.
Lakini wakati aliweza kuona nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika
Mhm.
akihubiri hiyo wakati Bishop Mk Muchika hakuwa amefungua televisheni, wakati alimuona kwenye social media kwa Facebook akihubiri, aliweza kuchukua jukumu akaja Dynamic Christian Family Church Kitengela.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na nabii, cha kushangaza, mwanadada alikuwa anasema ya kwamba yeye aliexpect nabii amupigishe magoti, aanze kufukuza mapepo ambayo inasababisha yeye apati mtoto, aanze kung'oa mapepo nini, lakini nabii hakufanya hivyo.
Mhm. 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 Yes.
Nabii aliweza tu kumpatia anointing oil na akampa instruction.
Mhm. Mhm.
Na kupitia hii anointing oil, imagine, yani mwanadada anasema
Mhm.
the following month alianza kusikia ni kama anasikia kutapika nini nini, akashangaa nini, kwenda hospitali akaambiwa una ujauzito.
Oh. Amen. Mhm.
Sasa hii ako na mtoto, utaonyeshwa ushuhuda pale wa haya mafuta.
Amen. Mhm. Yes.
Ako na mtoto, mtoto anaelekea mwaka mmoja.
Mhm.
So nikikwambia mambo ya being anointed, siongelei story za kiujinga, nakwambia hii anointing inatenda.
Mhm. Oh yes.
Na sasa kama nimekuwa nasema ya kwamba kama hujaifika Dynamic Christian Family Church Kitengela, unaweza piga simu, nambari ipo pale kwenye runinga yako, useme nahitaji anointing oil, nahitaji mafuta ya upako, na tutakuelekeza jinsi utaweza kuyapata ili ukaweze kuanoint boma lako, ukaweze kuanoint nyumba yako, ukaweze kuanoint watoto wako, na mambo yako yataweza kuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Yes. Amen.
Kitu kingine, sign nyingine ambayo ukiona hii sign utajua ya kwamba unahitaji kuwa anointed, ni kwamba kuna kitu inaitwa ungrounded arguments.
Mhm. Mhm.
Hello?
Yes, prophetess.
Yes, naongea na nani?
Unaongea na Raphael Sikutwa.
Raphael Sikutwa.
Yes.
Kutoka wapi Raphael Sikutwa?
Unaongea na mimi kutoka Embakasi.
Yes, Raphael Sikutwa, ungependa mchana wa leo Mwenyezi Mungu akutendee nini kupitia haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church na kupitia anointing ya nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika?
Prophetess, mimi nina biashara
Yes.
ambapo wanauza nguo, nina maduka mbalimbali hapa Nairobi.
Yes.
Na shida yangu ni moja, nazungukia mahali pamoja tu.
Mhm.
Unaona, saa zingine naweza enda kule Sudan
Yes.
nikileta mzigo, instead ya kupata faida natoa ile pesa tu yenye nimeweka ndani.
Mhm. Mhm.
Kama nilitumia 70,000 nitatoa 70,000 ndani,
Sasa haupati faida yoyote kwa biashara.
sipati faida.
Okay, hizo ni nguvu za uchawi ambazo wamesukuma ili usiweze kunawiri. Lakini nikimaliza hii live session, hii nambari nitaipa mtumishi wa Mungu Nabii Bishop Mk Muchika, ataweza kukupigia tu leo hii na ataweza kung'oa kila aina ya nguvu ya uchawi ambayo wamesukuma ili biashara yako isiai nawiri, ili we mwenyewe usiaifanikiwa. Na hakika na kuhakikishia ndugu Raphael Sikutwa, mambo yako yatakuwa sawa, kwa sababu Mungu wa Bishop Mk Muchika ni Mungu ambaye hakika anatenda kwa ukuu sana.
Amen mama. Na pia nimeoa mke wangu kwa miaka 7, hatujajaliwa kupata mtoto.
Yes. Mhm.
Naenda tumepima hospitali, daktari wanasema Sawa, hatuna matatizo yoyote.
Yes. So mkienda hospitali daktari anasema hawaoni tatizo lolote na tumbo la uzazi la mkeo, na pia wewe pia hauna tatizo lolote.
Naam, ripoti inasema kwamba tuko sawa kabisa.
Okay, haina shida ndugu Raphael. Mtumishi wa Mungu Nabii Bishop Mk Muchika ataweza kukusaidia haya yote, kwa sababu hapa ambapo umefika ndipo kuna suluhisho la maisha yako, na hakika utakuja kushuhudia katika haya madhabahu ya Dynamic Christian Family Church.
Nashukuru sana mama, asante sana, natarajia simu ya Bishop.
Okay, ubarikiwe sana. Okay, huyo amekuwa ni ndugu kutoka Embakasi, anasema anaitwa Skutwa. Watu wa Embakasi tunawapenda sana kama Dynamic Grace TV. Mungu akawazidishie na endeleeni kutazama Dynamic Grace TV.
Amen.
Nimekuwa nasema sign nyingine ni ungrounded arguments, ungrounded arguments. Yaani nikisema ungrounded arguments, huelewi hii argument imetoka wapi. Labda nyinyi ni wanandoa. Yaani kitu kidogo tu, yani mnagombana, mnagombana, hamwezi elewa hata hii argument imetoka. Yaani sasa mkirudi mkue sawa, mnaanza kujiuliza na tulikuwa tunagombana nini? Yaani hamuoni kitu cha msingi ama cha maana chenye kilikuwa kimefanya mkaanza kuargue. Yaani mna argue every time you are arguing and hakuna reason ya maana ambayo inafanya mna argue. Hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed.
Oh yes.
Your marriage need to be anointed. Your home need to be anointed. Kwa sababu hiyo ndoa isipokuwa anointed, hakika inaenda kuvunjika.
Amen.
Nilikwambia watu wachawi ni wabaya sana. Na ndio maana sisi hapa Dynamic Christian Family Church huwa tunasimama na andiko la msingi ambalo linasema ya kwamba tusimruhusu mwanamke au mwanaume mchawi aishi.
Yes.
Kwa sababu hawa wachawi wanasukuma hii ungrounded argument. Yaani mko tu mnakuwa na arguments every time, arguments every time. Hamuelewi arguments zimetoka wapi, lakini every time you are arguing over small things, you are arguing. At the end of the day, mama anafunga virago anaenda. Hiyo ni uchawi na hiyo inamaanisha you need to be anointed.
Amen.
Pastor, sijui kama kuna wenye wametuma ujumbe.
Amen. Kuna huyu anasema anaitwa Rachel, anasema sauti iko chini kiasi, kwa hivyo our technical department tafadhali mshughulikie hiyo sauti iweze kuwa sawa. Na kwenye wale wametuma tu jumbe wameweza kutuma please call lakini nabii atakupigia simu akitoka kwenye madhabahu.
Okay, wale wa please call tutaweza kuwapigia na tutaweza kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kitu kingine ni you don't dream anymore. Sign nyingine, you don't dream anymore. Kumbuka nabii wa Mungu Bishop Mk Muchika, kuna wakati nakumbuka alitufunza kwenye ibada ya Jumapili akasema ya kwamba God communicates to us human beings through dreams.
Yes.
Yaani Mungu hutuzungumzia kwa njia mingi, na njia mojawapo ambayo Mungu huzungumza na binadamu is through dreams. Sasa kama unaona ya kwamba wewe hauoti kabisa, inamaanisha ya kwamba wewe yani you are a walking corpse. Lazima a normal human being, a normal human being ambaye bado ako na uhai, Mungu amempa uhai, bado anapumua, lazima ukuwe unaota.
Yes.
Hata kama si every day, lakini at least lazima uwe unaota. Lakini unapata ya kwamba kuna mtu haoti kabisa kabisa. Na there is a time alikuwa anapata ndoto, alikuwa anapata visions.
Ndiyo.
Lakini saa hii haoti kabisa, hapati vision yoyote. Hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed. You need to be anointed.
Oh yes.
Alafu kuna wengine they can't remember the dreams they had. Kuna wale wanaota, lakini ikifika asubuhi hakumbuki ndoto ambayo aliota. Hiyo inaonyesha ya kwamba you have to be Anointed.
Mhm.
Kwa sababu nimesema ya kwamba Mwenyezi Mungu, njia mojawapo nyingine ambayo Mwenyezi Mungu huzungumza na sisi ni through dreams.
Mhm.
Alafu sasa wewe unaamka asubuhi haukumbuki ndoto ambayo uliweza kuiota.
Mhm.
Kumaanisha there is information ambayo watu wachawi na waganga hawataki uipate.
Mhm. Ndiyo.
Kuna information Mungu alikurevealia through a dream, lakini wachawi na waganga wanaihinda usiipate.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata maombi ambayo ulikuwa unaomba Mungu aliyajibu kitambo, lakini we unaonanga Mungu hajaiyajibu kwa sababu walihinda.
Ndiyo. Mhm.
Mungu alikujibu kwa ndoto, akakupea instruction kwa ndoto, lakini walihinda we ukaisahau hiyo ndoto, ama walihinda wewe hauoti kabisa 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 upate ndoto.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
So hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed ndio uanze kupata ndoto tena, Mungu aanze kunena na wewe tena through dreams and visions.
Amen.
Nataka unisomee Numbers 12:6 haraka haraka. Numbers 12:6. Numbers 12:6. Nimesema ndoto Mungu ni njia mojawapo ambayo Mungu anazungumza na wanadamu, na kama unaona ya kwamba hauoti, hiyo inaonyesha ya kwamba there is an attack, there is a spiritual attack from the kingdom of darkness. There is a spiritual attack from the kingdom of darkness ambayo unahitaji a man of God or a woman of God to fix it, kuanoint ili to fix your life again.
Mhm. Mhm.
Bure isipofanyika hivyo, they will end up killing you, yani kwa sababu wameanza na kukill your spiritual life.
Mhm.
Nakumbuka nilikwambia mtu kuna the inner person and the outer person.
Mhm.
So when they kill the inner person, what is remaining, the outer person, kumuua ni haraka sana, kwa sababu kumbuka mimi nilikufunza nikasema ya kwamba the inner person is more powerful than the outer person.
Mhm. Mhm.
So ukiona hauoti, kumaanisha they have dealt with your inner person, they have killed your inner person.
Mhm.
So the remaining outer person, kukuua watakuua tu kwa uharaka. Numbers?
Inasema hivyo kuanzia mstari wa 6. Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu. Akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, nitajifunia kwake kwa maono, nitanena naye katika ndoto.
Amen. Nitanena naye katika ndoto, nitajivunia naye kwenye maono.
Mhm. Mhm.
Kumaanisha dreams are very important.
Yes.
Number 9, kuna vitabu mingi, kuna Act 2:17, kuna 1 Kings 3:15, kuna Genesis 27 ambazo zinaongelea mambo na ndoto, lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuzisoma.
Mhm.
The last sign ambayo ina indicate that you need to be anointed, you yourself or your home, ni kwamba things not lasting, things not lasting, things not lasting, either in your life or in your family, things not lasting or easily destroyed, things not lasting or easily destroyed.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna watu wananitazama, labda wewe ni mwanadada unanitazama au wewe ni ndugu unanitazama na bado hauyuko kwa ndoa.
Mhm.
Unapata ya kwamba na umefika wakati wa kuoa ama kuoleka.
Mhm.
Unapata ya kwamba unaingianga kwa relationship. Hiyo relationship unasema ya kwamba hii relationship ita lead into marriage, lakini hiyo relationship huwa last, inaisha tu hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Unaingia kwa ingine tena, it doesn't last. Unaingia kwa ingine, it doesn't last.
Mhm. Mhm.
Sasa umeingia kwa ma relationship karibu 20, huwa hazilast zote.
Mhm. Mhm.
Hiyo inaonyesha ya kwamba you need to be anointed for you to get a stable and a permanent relationship that will lead to marriage.
Oh yes. Oh yes.
Na unapata ya kwamba hata pia kwa boma, in your home, unapata ya kwamba you keep on fixing everything.
Mhm.
Yani mara mlango imevunjika, ukisha fix mlango, mara dirisha limevunjika, mara sinki imevunjika, mara sijui upepo imeng'oa bati la nyumba, mara sijui nini.
Mhm. Mhm.
Hiyo inaonyesha ya kwamba your home need to be anointed. Nisome Exodus 49, Exodus 49, Exodus 49, haraka haraka, Exodus 49.
Amen.
Exodus 49. Na akienda kusoma Exodus 49, nimesema things not lasting in your life, hiyo ni another sign that you need to be anointed.
Mhm.
Another sign that indicate you need to be anointed is consistent illness.
Mhm.
Consistent illness.
Mhm.
Na hii consistent illness unapata ya kwamba ukitoka nje, ukienda kuishi nje kwenye si kwako, uko sawa.
Mhm.
Kuna watu pastor akitoka aenda hata kuishi kulala kwa rafiki ama kwa relative ako sawa, lakini the moment anakanyanga kwa boma lake magonjwa yanaanza, anakuwa mgonjwa.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiwa kwako uko mgonjwa, ukitoka nje uko sawa, ukiwa kwako uko mgonjwa.
Mhm.
Hiyo inaonyesha ya kwamba your home need to be anointed. Exodus 40 chapter 9, chapter 40 verse 9.
Inasema hivi: kisha utayatoa mafuta ya kutiwa na kuitia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake na kuiweka iwe takatifu.
Anza upya na usome polepole. Exodus 49 inaongelea mambo ya to be anointed, to anoint your home, to anoint your everything. So endelea kusoma polepole ndio watu waelewe.
Mhm.
Itaongelea mpaka kuanoint kila kitu chako, yani read.
Mhm. Mhm. Kisha utayatoa mafuta ya kutiwa na kuitia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake na kuiweka iwe takatifu na vyombo vyake vyote, nayo itakuwa takatifu. Imefika hapo.
Endelea.
Kisha utaitia mafuta madhabahuni ya kuteketeza sadaka na vyombo vyake vyote na kuiweka takatifu madhabahu, na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana.
Okay. Hiyo inaongelea mambo na kuanoint. Yani na nimekusomea tu ili uelewe how important is to anoint yourself and how important is to anoint your children, how important is to anoint your home and how important is to anoint your marriage.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka tukwambie one principle or one protocol of God is anointing. Without anointing utasumbukana sana, lazima ukuwe anointed.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu maombi haisolve, kuna vitu yani mambo mengi hayasolve, kuna vitu ni you to be anointed ndio itasolve, your home to be anointed ndio itakuwa itasolve.
Mhm. Mhm.
Kuna watu mnasumbuliwa na ndoa kila wakati, nimeongelea arguments every time, lack of peace nini.
Mhm.
Hiyo ndoa yako inahitaji kuwa anointed. Kuna watu waume zenu wanasumbua, unasema sijui kila wakati mipango wa kando, o mara mume wako kila wakati ana cheat, mara sijui anafanya nini, halali kwa nyumba.
Amen. Mhm. Mhm.
Hiyo inamaanisha ya kwamba you need to anoint your home.
Mhm. Amen.
Na kama haya ni yenye nimezungumzia mchana wa leo yanakuhusu, ama moja ya hizo inakuhusu, tafadhali tuma ujumbe, piga nambari ya simu iliyo pale kwenye simu yako au iliyo pale kwenye televisheni yako, tukaweze kuomba pamoja na mambo yako yatakuwa sawa.
Mhm.
Nakumbuka nimesema ya kwamba sijui kama camera person ataonyesha my viewers the anointing oil. Nimesema ya kwamba kuna anointing oil ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa ameiombea mlimani specifically ili wewe ukaitumie kwa anoint your home, kwa anoint your children, kwa anoint yourself, kwa anoint everything that concerns you.
Mhm. Mhm. Mhm.
And here is the anointing oil. Unaweza piga simu jinsi unaweza pata hii anointing oil, cause this anointing oil has worked wonders in so many people's lives, na pia inaweza work wonders in your life.
Mhm. Amen. Mhm.
Kwa wale ambao watataka anointing oil, piga tu hiyo simu alafu utaelekezwa jinsi utapata hii anointing oil. Kwa wale watu ambao wanataka kuvunjiwa madhabahu ya uchawi, unaona ya kwamba nilizungumzia mambo na madhabahu ya uchawi na bado naendelea kuzungumzia madhabahu ya uchawi na kwa ile kidogo ambayo niliweza kuzungumzia au nabii wa Mungu Bishop MK Muchika ameweza kuzungumzia na unaona yanakusumbua, kuna madhabahu ya uchawi kwenu ambayo yanafanya nyinyi msioleke, ambayo yanafanya nyinyi mkuwe maskini, ambayo yanafanya nyinyi msipate kazi, ambayo yanafanya nyinyi msipate ndoa, ambayo yanafanya nyinyi msisome.
Mhm. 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 Mhm.
Tafadhali piga simu pia, nabii wa Mungu yuko hapa ili kuvunja na kung'oa kila nguvu za uchawi ambazo zinasumbua watoto wa Mungu, na utakuwa set free kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm.
So namaanisha hivi, kama unajua kuna uchawi inasumbua boma lako, inasumbua ndoa yako, inasumbua familia yenu, imesababisha magonjwa, vifo, piga simu ukaweze kusaidika kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm.
Mtazamaji wangu mpendwa, natumai tunaelekea kufika tamati ya saa ya ukombozi siku ya leo.
Mhm.
Hadi tukutane siku ya kesho.
Mhm.
Na endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe. Kama uko na any prayer request, tafadhali piga simu na Bishop MK Muchika au mimi tutaweza kukuombea na Mungu ataweza kukutendea katika maisha yako.
Mhm.
Na pia unaweza tuma ujumbe, unaweza tuma ujumbe, unaweza tuma ujumbe kama uko na any prayer request, na tutaweza kuomba pamoja nawe. Na nimesema pia kama unaona kuna nguvu za uchawi zinasumbua boma lenu, unaweza ama zinakusumbua we mwenyewe, unaweza tuma ujumbe au unaweza piga simu na nabii wa Mungu Bishop MK Muchika, kwa sababu huyu ni nabii ambaye specifically ana deal na mambo na uchawi.
Mhm.
Ataweza kukung'olea uchawi katika maisha yako, katika boma lenu, na utaweza kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pia kama unasumbuliwa na evil altars, piga simu, tuma ujumbe, nabii wa Mungu Bishop MK Muchika ataweza kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe piga simu au tuma ujumbe kama uko na anything ambayo ni spiritual inakusumbua, utaweza kusaidika kwa sababu nabii ana deal na mambo na spirituality, ataweza kukusaidia mambo yoyote yale ya kiroho, utaweza kuwa sawa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wametuma ujumbe, immediately nikitoka hapa, nabii wa Mungu Bishop MK Muchika anaenda kuwapigia simu, na pia kuna wengine mimi nitawapigia simu na tutaweza kuomba pamoja na mambo yatakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nataka tu niseme neno la baraka nikaweze kukuombea na Mwenyezi Mungu akaweze kukuhifadhi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uishie, Mungu uliyeigawanyisha bahari ya Shamu, nani kama wewe? Hakuna kabisa wa kulinganishwa na wewe.
Mhm. Mhm.
Wewe ni Mungu ambaye unatupenda hadi ukatoa mwanao wa kipekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Mhm.
Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu. Wewe ni Mungu wa msamaha ambaye unatusamehe kila wakati.
Mhm.
Wewe ni Mungu ambaye unatupigania kila wakati.
Mhm.
Oh, tunakupenda ewe Mungu, na tunajua tumekutenda yaliyo mengi ambayo ni mabaya, lakini Baba tunaomba msamaha kutoka kwako, tunaomba utakaso kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Baba, naombea mwana Dynamic Grace TV na yule ambaye ananitazama kwenye online, yule yoyote ambayo signs ambazo Roho yako Mtakatifu amereveal siku ya leo ambayo zinamguza, Baba naomba ukaweze kuwa cleanse katika jina la Yesu Kristo. Naombea yule ambaye amezunguka akitafuta kazi, ukampe kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm.
Yule ambaye anasumbuliwa na magonjwa ya kila wakati, naomba Baba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji ukamponye kwa jina la Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Yule ambaye amekosa school fees, naomba Baba ukaweze kumprovidea katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akubariki mtazamaji wangu mpendwa, hadi siku ya kesho.
Mhm.
Endelea kupiga simu Dynamic Grace TV, tuko live, yani tuko on 24 hours, na tutaweza kushika simu yako na tutaweza kukuhudumia.
Amen.
Asante na ubarikiwe.